Kuwa ameshafanya jambo kubwa mpaka leo. Mwambie Yesu uko mbele zake akusamehe, akusamehe kila mahali ambapo umemvunjia heshima. Leo ni siku ya mwisho katika mwezi huu. Leo ni siku ya mwisho wa mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu tunaufunga, na kama una chochote kibaya kiko moyoni mwako, toa moyoni mwako kwa ajili yako mwenyewe. Na kama umeshiriki ibada za miungu, have to repent. Kama ulishindwa kuitetea imani, hilo ni kosa. Ulijaribiwa ukaanguka. Kuwa mwaminifu hata kufa, na hautakufa. Bwana ataingilia kati. Hakuna jaribu ambalo litakupata Mungu asifanye njia, halipo. Labda tu tunaabudu jiwe, lakini huyu Mungu anayetenda miujiza kati yetu yuko hai na hawezi akakupa jaribu linalozidi uwezo wako. Sasa ulifeli mtihani, tunahitaji urejesho mkubwa sana wa mvua za Roho Mtakatifu tukiwa tunaelekea kwenye Pasaka. Mmoja alikufa kwa ajili yetu wengi. Wewe unaogopa kufa kwa ajili ya ukoo wako, unaogopa kuumia kwa ajili ya ukoo wako, unaupenda mwili. Kama imelazimika uwe na makovu, acha hiyo, ila Yesu ainuliwe. Ikiwa Mungu ameruhusu upite hapo, lakini kuinamia sanamu, hatuko tayari. Kwenda kwa waganga kwa ajili ya mali au kwa watu wengi. Kama anatuacha basi acha atuache, naye haachagi watu. Wakafungwa, ameangalia tu. Wakakamatwa, ameangalia tu. Wakatupwa katikati ya moto, ameangalia tu. Ila huko sasa walikowatupia ndo muujiza ulitokea. Sinywi hii dawa, sio hii dawa. Kama nakufa basi, ila ijulikane mimi siwezi inamia, siwezi. Weka kufinya kwa ujinga huu. Acha tumalize ibada kwanza, tukushuhudie. Alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu. Wewe lazima uwe sababu ya wokovu wa wazazi wako, ndugu zako, ili waokolewe. Kuna mambo unapitia wewe, kumbe unapikwa. Watu wengine kwenye kupikwa kuna majeraha, kuna kuumia. Ili ubebe nguvu lazima upondwe pondwe. Inafika mahali mbingu zinakuamini sasa kwamba amevuka hapa. Unaaminiwa kwamba wakati wa mateso kuikana imani, ulikuwa tayari kwa lolote, ila sio kuiacha imani.
Sema kama ni mji sio shida, kama ni mke sio shida, kama ni bwana mme sio shida, lakini sio kumzalilisha Mungu. Halafu yeye ndo atafanya, yeye ndiye atafanya, yeye ndo atatenda miujiza. Ili uwe sababu ya wokovu, kuna sadaka lazima utoe. Sadaka nyingine inaweza ikawa ni msimamo katika imani, nao ni sadaka, kutokuyumbishwa. Mume anaoga madawa, naona kubali uoge madawa, utakufa kabla ya umri wako. Wakasema, mfalme, hatuko tayari kuinamia sanamu yako. Wakageuza amri ya mfalme likawa tangazo la Injili baada ya muujiza kutokea. Unatishiwa mabegi, mabegi. Kwani mabegi ndio mwisho wa kuishi? Kwa ajili ya Bwana tunauawa na kwa ajili ya Bwana tunaishi. Kwa ajili ya Bwana tuko tayari kuacha utajiri wote wa kipepo kuliko nyama halafu mwisho mdogo. Kwa ajili ya Kristo tuko tayari kuitwa wajinga. Sasa itatufaidia nini kupata ulimwengu wote alafu tukapotea kabisa milele? Watenda dhambi maisha mafupi, wenye mali za kishirikina hazitadumu. Maana utajiri na heshima tena ufunuo na haki uko kwa Bwana. Lakini huo wa kipepo, wa kwenda Kibondo, wa kwenda Kongo, wa kwenda Burundi, fupi tu. Kwa hiyo lazima usimame, halafu Bwana ataanza kuwaokoa mmoja mmoja. Yeye ataanza kudili nao mmoja mmoja. Hawezi kudharau maumivu uliyoyapata kwa ajili yake, hawezi kuacha, hawezi kuacha, hawezi kuacha uumie tu, hawezi kuacha uteseke tu mpaka mwisho, hawezi. Atakuwa sasa huyo sio Mungu wa kweli. Lakini huyu ninayemtumikia mimi hawezi kuacha, atawachomoa mmoja mmoja, na hata wale waliokuwa kinyume na wewe baadaye watakuwa upande wako. Wengine wataokoka kwa kupigwa kwa matatizo makubwa ambayo hilizi zao hazitawasaidia, waganga wao hawatawasaidia, uchawi wao hautawasaidia. Wengine watafilisika tu. Alafu ndo nawaambia wanaume sasa msiuze vitu. Na sasa hivi wanaweza kuwa wanakushawishi, na kweli ukiona utajiri walionao, ukiona jinsi wana maduka, wana majumba, wana magari, lakini yana damu. Utakaa kwenye nyumba za kupanga mpaka lini? Utakaa na maisha hayo mpaka lini? Hayo maisha unapita, mwisho wako hautakuwa huo, na wao mwisho wao utakuwa mfupi kama hawataokoka. Lazima uwe sababu ya wokovu, uwe sababu ya wokovu. Usiuze hatima yako, usiuze ukoo. Kama umeokoka, hakikisha unasimama, hakikisha ujichanganye, hakikisha unatuliza moyo wako. Yeye Bwana atafanya tu, atawachomoa mmoja mmoja, hata kama wanalewa atawachomoa tu.
Chague sasa kati ya Mungu na miungu. Na wale mnakuwa mnaacha ibada kwa sababu za kijinga, yaani unachelewesha Mungu kutenda muujiza kwa ujinga wako. Yaani kuna vitu huwa vinatokea ili Mungu aonekane. Sasa usipokuwa na akili hautaona Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya Nebukadneza alisimamisha sanamu, ili kupitia sanamu hiyo Mungu amejulikana kwamba hata katikati ya moto yeye ni moto ulao. Kwa hiyo matatizo acha yaje ili Mungu ajulikane. Ndio maana wengine mnakuja na magonjwa, unaponywa ili ujue Mungu yupo. Kwa hiyo matatizo yasikutoe kwa Mungu. Sasa usimwache Mungu na usiogope kutoa sadaka ikiwa Mungu amekusudia, wewe toa. Kama ni mateso, hiyo ndo sadaka. Kama ni machozi, basi hiyo ndio sadaka. Kama ni mwili wako kuchomolewa makucha, hiyo ndo sadaka. Kama ni kuchunwa ngozi, hiyo ndiyo sadaka. Kama itakuwa ni kuchomwa moto, hiyo ndiyo sadaka. Kama ni kupigwa kila siku ukienda kanisani, hiyo ndiyo sadaka. Ukiona mtu anatembea na Mungu, kuna sadaka fulani. Sadaka. Tumeona watumishi wa Mungu wengine mpaka wanaachwa na wake zao, lakini wanatembea na upako, wanakuwa tayari bora mke aondoke, ila Yesu abaki. Kufanyika sababu ya wokovu sio jambo dogo. Kuna kupitishwa kwenye flampeni. Sasa ukikwepa maumivu, unakwepa matokeo. Uchague sasa. Tunataka matokeo makubwa, lakini gharama tunazikwepa. Mwambie Yesu akusamehe kila mahali ambapo ulimsababisha asitende muujiza kwa sababu ya ugumu wako wa moyo. Ondoa jiwe, ananuka. Yaani unamchelewesha Yesu kutenda muujiza kwa sababu ya ugumu wako wa kuamini. Yaani humwamini Mungu kwamba anaweza akakuokoa kwenye hili.